Siku chache baada ya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika iliyowakutanisha USM Alger dhidi ya Yanga Sports Club pale nchini Algeria ilipotamatika, basi kupitia Insta story ya moja ya wasanii wa mziki wa kizazi kipya, hapa namaanisha Bongo Flava nchini Tanzania, Nasibu Abdul anayefahamika kama Diamond Platnumz, yeye aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story aliandika, aidha tushinde ama tufungwe, lakini huyu goalkeeper Djigui Diarra akirudi tu nina zawadi yake, nitanambia ni kiasi gani iwe zawadi yangu kwake. Hicho ndicho ambacho yeye alikuwa amekiandika. Lakini sasa baada ya hapo kikosi cha Yanga kikarejea tena nchini hapo jana majira ya saa 3 usiku, na kilivyofika wakapata mwaliko wa Mheshimiwa Rais kwenda Ikulu kwa ajili ya kupata dina ya usiku huu wa leo kabla ya kuelekea kule Mbeya kwenye mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa kilichotokea hii leo ni kwamba Diamond Platnumz yeye ametimiza ahadi yake ya kutoa hicho kiasi cha fedha ambacho yeye alikuwa amekiahidi. Tunatambua Diamond Platnumz ni mkurugenzi wa Wasafi Media ambaye anafahamika kwa majina ya Nasib Abdul, lakini wengi wamemzoea kwa jina hilo au wengine walikuwa wakipenda kumuita Sheikh Mansuri. Sasa yeye ametimiza ahadi yake ya kumkabidhi zawadi mlinda huyo mlango wa klabu ya Yanga Djigui Diarra, na leo hii ametoa jumla ya kiasi cha dola za Kimarekani 4200 kumrazi, sawa na zaidi ya milioni 10 za Kitanzania, ambapo yeye amezigawa kwa Djigui Diarra, amezitoa ili kutimiza ahadi yake. Na Djigui Diarra yeye amechukua pesa hizo, amezipokea hizo dola ikiwa ni sehemu ya kuchukua kile ambacho yeye alikuwa ameahidiwa. Hivyo tunasema ya kwamba Diamond Platnumz yeye ametimiza ahadi yake. Hili ni moja ya mambo ambayo yamekuwa yakiongeza hamasa kwa watu mbalimbali na michezo, lakini pia wengine ambao wamekuwa wakifanya vyema wanapopewa hamasa, lakini pia kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuhakikisha kwamba michezo inafika mbali zaidi.